Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wanawake wana nafasi sawa linapotajwa suala la sheria. Hayo ni kwa mujibu wa Chama cha Wanasheria Wanawake Tanzania TAWLA kwenye mafunzo kwa viongozi wa dini jijini Mwanza leo Februari 12, 2019. Mwenyekiti wa TAWLA mkoani Mwanza amesema lengo la mafunzo hayo ni kuwafundisha viongozi wa dini kuhusiana na sheria ya ardhi, katiba, kuwaelimisha juu ya migogoro wanayokumbana nayo, lakini pia namna ya kuendeleza na kuihamasisha jamii.
Tukiwa kuwa na uelewa mpana, uwigo mpana ya umiliki wa ardhi. Kwanza jamii yote kwa ujumla, wote kwa pamoja, wanaume na wanawake wote wamiliki ardhi, waweze kwenda kwenye manispaa labda Ilemela na manispaa ya Magu, waweze kuomba kumiliki ardhi, wanunue ardhi. Hata kama kuna kuwepo na migogoro ya ardhi, hawa viongozi wa dini ni watu wa mwanzo kabisa ambapo wananchi mara nyingi wanaenda kwa kimbilia. Anaenda kwa askofu au anaenda kwa ustazi, anaambia jamani, mimi mume wangu labda amefariki, ameacha ardhi, ameacha nyumba, ameacha kiwanja, lakini mashemeji au watoto wa marehemu ambao labda sio wa mume wake wanataka kumnyang'anya ardhi, kwa sababu wanasema kwamba kitamaduni yetu sisi, tamaduni zetu mwanamke hapashi kumiliki ardhi. So hawa kama viongozi wa dini, kwa sababu ni watu ambao pia wanasaidia jamii kwenye migogoro, watatusaidia sana kuweza kuelimisha jamii kwamba vile vile kuna haki ya mwanamke kumiliki ardhi.
Aidha, amefafanua kwamba TAWLA imeweza kuwasaidia wanawake 200 kutoka wilayani Magu na kupata hatimiliki zao.
Na miradi hizi, miradi ambayo tunafanya vile vile tunasimamia wanawake kwenye kesi zao mahakamani. Tumekuwa tukipata kesi nyingi sana za migogoro ya ardhi ambayo wanawake wengi wamekuwa ni wahanga. Kesi zinakuja, kwa mfano, mwanamke mume amefariki, ndugu wanakuwa wanamnyang'anya ardhi, au mwanamke hana kipato cha yeye kumiliki ardhi, anahitaji labda kupewa hati. Sisi kwenye mradi huu kwa mwaka jana tuliweza kuwalipia wanawake wasiopungua 200 kwenye vijiji vya Shinembo na vijiji vya Kitongosima, waliweza kupatiwa haki miliki za kimila. Sasa kutokana na changamoto ambazo wanawake wamekuwa wakikutana nazo, sisi kama Chama cha Wanawake Wanasheria Tanzania TAWLA tumekuwa tukiwasaidia sana wanawake na umiliki wa ardhi.
Amesema wamekuwa wakishirikiana na baadhi ya maafisa kutoka vitengo tofauti tofauti katika kuhakikisha kwamba wanawake wanapata ardhi sawa na wanaume.
Maafisa ardhi, maafisa upimaji, maafisa ardhi wateule wa manispaa ambao wapo kwenye kamati ya ugawaji wa ardhi. So sisi tuliwashawishi, tuliwafundishe sheria ya ardhi inasemaje katika masuala ya mwanamke kumiliki ardhi.
Baadhi ya viongozi walioshiriki mafunzo hayo wamekuwa na maoni mbalimbali mara baada ya kufunga.
Hili ni jambo jema ambalo linasaidia wakina mama kutambua haki zao za kisheria za kuweza kumiliki ardhi, na sisi kama viongozi wa dini kuweza kuwa mabalozi katika madhehebu yetu, katika maeneo tunapofanyia kazi za Mungu, kuweza kuwaelimisha watu waweze kuwapa wanawake nafasi ya kumiliki ardhi, kwa sababu nchi yetu ya Tanzania imeundwa katika mfumo wa kuwathamini wakina mama, na hata nembo yetu ya taifa inaonyesha kwamba nchi hii iko mikononi mwa wanaume na wanawake, wote ni sawa, wana haki sawa, wathaminiwe sawa. Na hii nembo imekuwa ikijulisha dunia nzima kwamba mwanamke ana haki ya kuweza kumiliki na ana haki ya kuweza kuonekana anapewa kipaumbele, na hata katika masuala ya kisiasa kuwa katika uongozi apewe nafasi, na maeneo yote ya kifamilia aonekane ni wa muhimu, kutokana na hali ya changamoto inayotokea katika baadhi ya makabila ambao wanachukulia mwanamke ni mtu wa mwisho. Lakini mwanamke sio mtu wa mwisho, bali ni sawa na mwanaume katika kuweza kuendeleza taifa kimaendeleo, kiufanisi, mambo ya kijamii yote yanahusishwa jinsia zote mbili.
Ili kupata nafasi ya kujifunza zaidi, ili kuweza kupata elimu Ya kuweza kuwaelezea jamii ili waweze kulinda mali zao, rasilimali zao kama ardhi na hata kuimiliki vizuri sawasawa na sheria tunavyojifunza leo. Kwa hiyo wanawake wanayo haki ya kumiliki ardhi waliopewa na Mungu.
Sawa.
Daniel Kanyasu, mchungaji kanisa la Hope Ministry Mwanchimwa, kijiji cha Kigangama, kata ya Kitongosima, wilaya ya Magu. Tuko hapa kwa ajili ya kujifunza haki za wanawake katika masuala ya kumiliki ardhi. Mpaka sasa somo linaendelea, lakini mpaka hatua tulipofikia, mimi nimejifunza mambo mengi. Nimebaini kwamba ni kweli kuna jamii zinawatenga wanawake katika swala la kumiliki ardhi. Mwanamke anaonekana kuwa mwisho katika mambo ya ardhi. Lakini kwa mujibu wa somo na jinsi tulivyoelekezwa sheria za nchi ya Tanzania kuhusiana na umiliki wa ardhi kwa mwanamke, mwanamke anayo haki na mengi tutaendelea kujifunza. Kwangu, baada ya kumaliza semina hii na mafunzo haya, nitakwenda kufanya mabadiliko makubwa katika jamii ninayoishi.
Unaitwa nani?
Naitwa Mchungaji Lucas Daniel Kanyasu, kijiji cha Kigangama, Magu, Mwanza.
Nikiwa kama kiongozi wa dini, kwanza nafurahi kushiriki katika semina hii iliyoandaliwa na wanasheria wanawake wa Tanzania TAWLA, ambaye inahusu hasa kunako swala la wanawake kumiliki ardhi. Sisi kama Waislamu ambao ni mfumo ambao unajitosheleza, mwanamke anaruhusiwa kumiliki ardhi ima kutokana na kidini au kiserikali, kama vile vile serikali inavyohitaji kila mwanadamu au mwanamke au mwanaume aweze kumiliki ardhi. Kwa hiyo sisi kama Waislamu kufaidika na semina hii ni kwamba tu tunaongeza maarifa, lakini sio kwamba tulikuwa hatujui kwamba mwanamke hawezi kumiliki ardhi au amiliki ardhi. Ni kwamba mwanamke ana haki ya moja kwa moja aliyopewa na Mungu, anaweza kumiliki chochote kile, si ardhi tu, mali yoyote ile mwanamke ana haki ya kuimiliki. Kwa hiyo tutapeleka ujumbe kwenye jamii kwa ujumla, bila kujali Waislamu au sio Waislamu, kuwafahamisha kwamba mwanamke ana haki ya kumiliki ardhi kama mwanaume anavyoweza kumiliki ardhi, kwa sababu naye ni mwanadamu na kwenye wanadamu wote ni sawa sawa.
Hata hivyo, mmoja kati ya washiriki amesema mafunzo haya yamekuwa chachu katika kuhakikisha kwamba wanawake wanapata haki yao, si tu kwenye suala la ardhi, lakini pia mali mengine.
Kwa kweli ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunipa nafasi hii kwa kuwepo mahali hapa ili kupata kuelewa mengi zaidi ambayo nilikuwa siyatambui. Moja ambalo nimejifunza mahali hapa ni kuhusu ushirikishwaji wa sisi wakina mama katika kurithi mambo mbalimbali, kwa mfano ardhi na vitu vingine ambavyo kimila mara nyingi mwanamke hutengwa na kuonekana kwamba yeye hastahili. Lakini huyu huyu mwanamke ndiye mzalishaji mkubwa kabisa wa mali na ndiye mtunza mali. Unaweza kukuta mwanaume anaweza akaondoka, lakini mwanamke akabaki pale nyumbani akaendelea kutunza ile mali. Basi hii mali ni urithi wa sisi pamoja na vizazi vyetu. Kwa kweli ninashukuru kwa kupata nafasi hii na walimu wetu hao ambao wanatuelekeza zaidi kujua hata mikutano, baraza ya kata nini linafanya, na nikiwa na shida basi mimi nitajitahidi nitakapotoka hapa nitakwenda kuelekeza wanawake wenzangu ili waweze kudai haki zao kwa kupitia mabaraza mbalimbali ya ardhi.
Mafunzo hayo kutoka TAWLA yamehudhuriwa na viongozi tofauti tofauti wakiwemo wa dini, wa ardhi, wadau wa sheria na pia wananchi wa kawaida. Kutoka jijini Mwanza nikiripoti MCL Digital, mimi naitwa Jonathan Musa.